Hebu inua mikono yako namna hiyo, wala huhitaji kufanya jambo jingine. Nataka uhisi umechukuliwa mbinguni. Nahisi ujione uko mbele ya kiti cha enzi mbinguni, uone uwepo wake. Tunaungana nao, tunaungana nao, jiunganishe katikati yao. Hebu fungua macho, fanye namna hii, huwa unapunga mikono namna hii pamoja nao. Ndivyo wanavyopunga mikono wakisema wastahili, wakisema wastahili, wanastahili kuibiwa, wanasema wastahili Bwana.
Mbinguni
Saa hii kule mbinguni kuna wazee 24. Kuna wale malaika wanaitwa makerubi na maserafi, malaika wenye macho pande zote, upande wote. Wanainama, wanatupa taji zao mbele zao, wanasema wewe Mungu mtakatifu, wanasema wewe ni mtakatifu. Wanainama na kuinuka, wananyosha taji zao mbele zao, wakijua hayuko Mungu mwingine. Wanajua ni Mungu mmoja peke yake, wanajua ni Mungu mmoja peke yake ndiye wanayemwabudu, ndiye wanayemheshimu. Na leo tuko katika madhabahu yake, tunaungana na makerubi, tunaungana na maserafi, tunaungana na malaika mbinguni, tunaungana na wazee 24, tunaungana na wale wenzetu wazee wale wanne wenye uhai wanne ambao wanainama, wanainuka mbele zake wakisema wastahili, wakisema wastahili, wakisema wastahili, wakisema ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu.
Nasi tunasema ni mtakatifu. Mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu
mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu,
mtakatifu Bwana,
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
mtakatifu Mtakatifu, mtakatifu, haleluya. Mtakatifu Bwana, peke yako Yesu, mtakatifu, mwaminifu Yesu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu. Mpe Yesu makofi mengi huku ukisema ni mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Tunakushukuru Yesu, peke yako ndiwe mtakatifu, wala hakuna mtakatifu mwingine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku njema tena Mungu ametupa. Wale wasionifahamu, kama hujawahi kuniona na kunifahamu, kwa majina yangu naitwa Adeni, ndivyo walivyozoea kuniita, lakini jina langu la kwanza kabisa mimi ninaitwa Goodluck Adeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa pale Urauri, karibuni sana Urauri RGC.
Amina.
Kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 1 tutakuwa na kongamano zuri sana, zuri sana, zuri sana. Tutakuwa na aposto mengi kutoka Dodoma. Nikualike usikose.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa mimi ndio niko madhabahuni nikisema si mbaya, lakini nitawaletea barua na baba najua atathibitisha.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Baba, Mungu akubariki. Asante, nashukuru kwa nafasi. Asante sana. Na ninamshukuru Mungu kupata nafasi kwenye madhabahu ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru kwa kuniamini ninaweza nikasimama kwenye madhabahu yake. Haleluya.
Amen.
Urauri wanawasalimia, tunawapenda.
Amen.
Tunajisikia vizuri kututembelea kama sisi leo tulikuwa tunaombea. Nimekuja hapa na mtumishi wa Mungu pamoja nami, tenda kazi pamoja nami katika Kristo. Wale Urauri tafadhali wapungie mkono angalau wasalimie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaanza kufikiri kwenda mbali kidogo kuliko kufikiri kubaki pale pale tulipo. Kwa hiyo tatusamehe ukiona sisi tunapiga piga picha, ni kawaida. Huwa tunapata nafasi ya kurusha kwenye YouTube na kwenye Facebook na kwenye blog zetu kwa wale wanaoweza kuwa na taaluma hiyo. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta pia, tutakushukuru. Unaweza ukatafuta ukatupata Adeni Christian Help Ministry. Ukitafuta namna hiyo utaweza kutupata, ndio blog yetu, ndio mtandao tunaweza kupatikana Adeni Christian Help Ministry, utatupata hapa. Lakini ukitaka vile vile kutupata kwa masomo yetu kwenye YouTube utayapata Adeni Redeka, ya Adeni Redeka, basi YouTube utatukuta tunapatikana. Masomo yetu utayakuta huko mbalimbali, utayachukua kwa video. Tumeanza rahisi rahisi namna hii, lakini kuna mahali tunaelekea. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya. Kama una wivu nyosha mkono wako, sema amen. Mungu akubariki sana. Karibuni sana mnarudi. Na mke wangu anawasalimia. Mwacha na majukumu fulani kanisani. Fungua pamoja nami katika kitabu kile cha Mwanzo 15, Mwanzo 15, Mwanzo 15. Na mshukuru Mungu ambaye amenipa kuwa mwalimu, na mimi ni mwalimu, na namshukuru Mungu kwa huduma ninayoipenda kwa mwalimu.
Amen.
Haleluya. Mwanzo 15 kama tumepata, tunaweza tukaanza pamoja. Nitakuwa nikiruka luka, lakini nataka nisome Mwanzo 15 yote, ila nitaruka kidogo. Naomba nisome sasa Mwanzo 15. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ili ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Mstari wa 13, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400, hata na taifa lile watakaotumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 18, siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mperizi na Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tafadhali nifikishie ujumbe kwa rafiki yako, ndugu yako, jirani yako, mwambie kuna mambo yamenyamaza kimya.
Amen.
Kuna mambo yamenyamaza kimya.
Kuna mambo yamenyamaza kimya.
Haleluya.
Amen.
Somo langu leo linasema kuna mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa sadaka. Kuna mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa sadaka. Haleluya.
Amen.
Nasikia neema kubwa sana. Kuna mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa sadaka. Wana wa giza mara nyingi wametokea kuwa na akili nyingi ama Kiasi kwamba huwa wanaweza wakamtumikia Bwana Mungu wao hatua kwa hatua ama ngazi kwa ngazi. Inashangaza sana sisi kwetu tuliookolewa, na bila shaka Mungu Baba naye anatushangaa sana. Nimewahi kusikia mtu mmoja alihitaji kuwa tajiri, na katika nia yake ya kuwa tajiri aliamua kwenda kwa mganga kutafuta utajiri. Na alipoenda mganga akamwambia, kamtoe mama yako. Baada ya kumtoa mama yake, pesa zikaanza kuja. Wewe na mimi tunafahamu kitakachofuata. Mama ametolewa, mama amefariki, pesa zimekuja, utajiri umekuja, utajiri ameupata. Lakini utajiri ule una nyakati ama una muda. Baada ya miaka kadhaa utajiri ule ukaanza kushuka. Akaenda tena kwa mganga. Mganga akamwambia, ndiyo, lazima kuna expire date ya ile sadaka uliyoitoa mara ya kwanza, ime expire sasa, nguvu yake imeishia hapo, unahitaji nguvu nyingine. Kwa hiyo kalete mtoto wako wa kwanza wa kiume. Hakuwa na njia nyingine, kwa sababu asipofanya hivyo atarudi tena kwenye umaskini. Jina lake je, itakuwaje? Ikabidi aende akatoe mtoto tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaanza kuelewa kwamba kuna mambo mengine na kuna hatua nyingine tunaweza kuipata kwa sababu jirani amefanya. Baada ya Yesu Kristo kufariki ama kujitoa kwa sadaka, sisi tukaokolewa. Baada ya kuwa tumeokolewa, kuna hatua ya pili zaidi ya kupata na kuzama na kuingia ndani ya Yesu Kristo zaidi. Zaidi ya hivyo, kuna kupata baraka zilizo ndani ya Kristo Yesu. Ni lazima uongeze hatua ya kujitoa. Kama mtu anapookolewa, nafikiri sisi wote mashahidi, ukiokoka tu, kila neno na kila jambo unalomwambia Mungu anakujibu saa hiyo hiyo. Baba, ona watu hao wananisumbua Mungu pale kwenye kazi yangu, naomba Mungu waondoe, wanaondoka saa hiyo hiyo. Alafu baada ya mwaka mmoja unaona hauwezi tena. Hapo mwanzo ulikuwa ukiomba bila kufunga, Mungu anajibu. Saa hii ili uombe na Mungu ajibu, inabidi ufunge. Tunaelewana wana wa Mungu? Unaanza kukuta inabidi ufunge, maana yake umetoka hatua moja umeingia hatua nyingine. Saa hii unafunga na kuomba. Hiyo ni hatua ya pili katika maombi yako. Haleluya.
Amen.
Nataka ukubaliane na mimi kwamba kumbe kuna mambo mengine Mungu anajibu, hahitaji ufunge. Lakini kuna mambo mengine ili ajibu lazima ufunge na kuomba. Yesu akasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Unaona, maana yake kuna hatua, kuna mengine ukisema tu Baba, naomba ukibariki chakula hiki, alafu Mungu anakibariki, alafu naamini kwamba amekibariki, unakula. Amen.
Amina.
Mwaka mmoja kama miwili mitatu iliyopita, Niliwekewa sumu kwenye chakula pale nyumbani kwangu. Sijui mtu alitoka wapi akaja akaweka sumu kwenye chakula, na ikawa wote lazima tufe. Kwa hiyo tukakuta wote baada ya kula kile chakula tukaanza kuishiria zetu. Sasa sisi tulimwambia Mungu, tunaomba tubariki chakula hiki tukile, amen. Na kwa sababu tulimwambia hivyo, naye Mungu akatufanya tukakila kile chakula, tukala. Tumemaliza chakula, watoto hata wakumaliza kula, tukaona wameshalala, waendelee tena na taarifa nyingine. Sasa na sisi vile vile mambo yanaendelea, tunaona dakika zinavyozidi kwenda ndivyo tunazidi kwenda, tunazidi kwenda, macho yanapoteza nguvu, viungo vinaishiwa nguvu, mwili mwisho wa siku nimekaa chini tangu huko pale kwenye kiti, watoto wamelala, nizoga kabisa, yaani hatuwezi tena. Pale kwenye nimelala siwezi hata kunyanyua mkono tena. Saa hiyo unahitaji kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo unahitaji kufunga na kuomba. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu sikuzaliwa kwa bahati mbaya, nilizaliwa kwa kusudi maalum, sio la baba wala la mama yangu, bali kwa kusudi lako wewe Mungu, ili nikutumikie katika nyakati zako.
Amina.
Na sasa ufahamu ya kuwa sikuwahi kukataa kukutumikia, na hata sasa niko tayari kukutumikia. Likumbuke kusudi lako, ili ukiona sijawa na sababu ya kuishi kwa sababu sifai kutumikia kusudi lako, sasa mimi na nyumba yangu tuondoke pamoja. Lakini ikiwa tunafaa basi, mimi na nyumba yangu tuishi kwa jina lako.
Amen.
Ghafla nguvu ikashuka katika mifupa na mikono, kaona watoto wananyanyuka, na sisi tukanyanyuka, tukajikuta tunanena kwa lugha tena, tukajikuta tunanena kwa lugha tena, tukanena tukanena kwa muda mrefu kama dakika 40 na hapo tukamsikia Mungu akisema nasi waziwazi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hayo maombi tuliomba hayakuhitaji kufunga na kuomba. Amen.
Amina.
Lakini kuna jambo limefika hatua limemsumbua Ibrahim. Amemwomba Mungu miaka na miaka, kufunga amefunga, kuomba ameomba, kufunga amefunga, lakini bado tumbo la Sara halijafunguka bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Inazungumzia kesi tofauti, haziwezi kuwa zinafanana, na ninaamini yuko mtu ninayenena naye leo
Amen.
ambaye kuna mahali amefika, amestaki, ameomba imeshindikana, amelia imeshindikana, ameomboleza imeshindikana, ametoka kanisa moja imeshindikana, ameenda kanisa lingine imeshindikana, umeenda makanisa mbalimbali, wachungaji na wachungaji wameomba, wameweka mikono. Sasa mchungaji wangu alikuwa ananiambia namna hiyo mpaka kichwa chako kitaota upara, kwa sababu kila mchungaji anagusa hapo, mwisho wa siku sasa wananyongoa nywele sasa. Unajua kila sasa kugusagusa, mwisho wa siku vinanyonyoka na nywele. Haleluya.
Amen.
Wameweka mikono wachungaji, wameweka mikono, wameweka mikono, imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nilikuwa na semina Morogoro Ruaha, nikakutana na wadada wawili Wameletwa na wachungaji, ilikuwa ni kongamano kubwa na wachungaji wamekuja, kama kulikuwa na mwaliko wa makanisa 20 hivi pamoja. Wakaja wadada wawili wameombewa makanisani, wameshindikana miaka na miaka. Kanisa kwa pamoja wanasema jamani, tufunge na kuomba kwa ajili yake. Wanafunga na kuomba. Wachungaji wale ninawaamini sana ni waombaji, lakini ilishindikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nikahubiri siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ndio ilikuwa siku ya kumalizia. Mungu akaniambia ningefundisha kwa habari ya sadaka ya shukrani na nguvu yake. Kwangu na mimi ilikuwa siku ya kwanza kuona. Nikafundisha nguvu iliyo katika sadaka ya shukrani. Wakati nimemaliza kufundisha, nikaalika watu nikasema sadaka ya shukrani inamaliza kila ambacho kilikuwa kimenyamaza kwa miaka. Tatizo lililoshindikana, hakikisha umepata sadaka yako leo, uitoe na uiambatanishe na Mungu. Wakati watu wanakuja kutoa sadaka, nikaombea lile kapu la sadaka, nikawaruhusu watu waje, na tukawa na neno rahisi tu kwamba usihesabu sadaka yako kuwa ina maana. Toa kwa sababu inahitaji kumpa Baba. Hata ningekuwa na milioni 1 si kitu, lakini nataka kutoa kwa Bwana. Niliona maajabu sana kwa sababu niliona watu wanashindwa kutembea kuja kufikia madhabahu ili watoe sadaka. Nguvu ya Mungu ilikuwa ni kubwa mno. Wengine wanatambaa ili kuja kufika madhabahu. Na wale wadada wawili kawaambia lazima washike sadaka yao waje walete. Nao wakaleta sadaka yao. Dada wa kwanza aliondoka, alipoweka tu sadaka aliondoka hapo chini, habari imeisha. Amenyanyuka, amefunguka. Naona maajabu haya. Watu wameomba miaka na miaka. Dada yule wa pili akatoa sadaka, akiwa anarudi akadondoka, akapiga kelele nyingi sana, watu wakamshika neno moja tu, sadaka yako inanena kufunguliwa kwa mara ya mwisho na hautafunguliwa kwa ziada ya zaidi ya saa hii. Neno hilo lilimfungua yule mwanadada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wana wa giza, ninyi ni mashahidi. Kila mara huko wenzetu huko mikoani wanafahamu kwamba Wachaga mwisho wa mwezi wa mwaka, kila mwisho wa mwaka wanaenda nyumbani wanapeleka sadaka. Si ni kweli? Na wanapeleka sadaka kweli, wanafanya tambiko. Lakini swali linakuja, kwa nini anafanya tambiko mwaka huu alafu na mwaka ujao tena anafanya tambiko, na mwakani tena atafanya tambiko? Kuna kitu anakuwa nacho kwenye akili na ufahamu wa moyo wake kwamba mwaka jana nilitoa sadaka, nilipoitoa ile sadaka ilisababisha nikafanikiwa mwaka mzima. Mara hii inabidi tena nitoe sadaka ili tena niende mwaka mwingine. Amen. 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 Hallelujah. Tunaelewana wana wa Mungu? Tuko pamoja? Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Ibrahim. Yeye anashangazwa sana na sauti ya Mungu. Mungu anafanya kitu cha ajabu. Anamwambia Mungu, mimi Mungu hujanipa mtoto. Mungu mimi hujanipa uzao. Mungu mimi hujanipa mtoto. Unajua Mungu alichofanya, anamwambia hivi, nitolee. Biblia inasema mstari wa 5, kuanzia ule mstari wa 4, nao neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje, tazama sasa mbinguni, akazihesabu nyota, ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 9 akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Unaona, Ibrahim akamwambia Mungu, E Bwana, nipateje kujua kwamba nitaurithi? Unaona, yuko kwenye maombi, Baba, nahitaji mtoto, nahitaji mke, nahitaji mafanikio, nahitaji kuinuliwa, nahitaji nyumba yangu iongezeke, nahitaji nini nini Bwana, nahitaji hiki Mungu, nahitaji hiki. Mungu anainuka, anasikia. Sio kwamba Mungu hajasikia. Hapa Mungu amesikia maombi ya Ibrahimu. Sio tu kwamba amesikia, amejibu maombi ya Ibrahimu. Lakini majibu ya maombi ya Ibrahimu yamekuja kwa kutoa maelekezo kwamba sio kwamba sisikii unapoomba na si kwamba siko tayari kujibu, niko tayari, lakini mambo mawili ili uyapate. Kumbuka, aliyekutoa kule katika Uru wa Kaldayo ni yeye Mungu mwenyewe, lakini ili apate mtoto na ili apate kuirithi nchi, mambo mawili, ili apate mtoto, ili airithi nchi, lazima anamwambia hivi, nifanyeje? Nitajuaje? Anamtaka Mungu athibitishe kwamba atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninajua yawezekana kati yetu tumeomba, na katika kuomba kwetu kuna mambo umeyasikia, na saa ingine Roho wa Bwana anashuka na unasikia neno la kinabii linatoka kabisa kwamba hakika mimi ni Bwana Mungu niko katikati yako. Ni sawa, Mungu uko katikati yako, lakini mimi ninataka mtoto. Nimekuomba kwa sababu ninajua uko katikati yangu, nimekuomba kwa sababu najua unanisikia, na ninachotaka ni mtoto. Haleluya, haleluya.
Amen.
Somo linaeleweka. Kwa hiyo Ibrahim anachotaka ni mtoto, na anachotaka anataka kurithi, anataka apate nguvu ya kumiliki na kurithi nchi nzima. Anasema nitajuaje kama mimi ndiye nitakaye nchi? Anataka Mungu ampe evidence, Mungu ampe uthibitisho, amwambie kwa njia hii na hii na hii utairithi, na nitapataje mrithi? Anamwambia sasa, ili upate mtoto na upate mamlaka ya kuweza kuimiliki nchi hii na kuirithi, nitolee mwana ndama wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3, huwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametoa na masharti kwamba usiniletee ng'ombe, niletee wa miaka 3. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ningekuwa ni mimi leo nimesimama nakwambia hakikisha umeleta 100,000 hapa, ningesema Yesu wangu, mchungaji huyu sasa hivi kwisha, yaani kwisha kabisa. Huyu alikuwa ni Mungu mkamilifu, ametoa na masharti kama waganga wa kienyeji, leta kuku mweupe tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama umeshawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Mimi nimeenda sana, yaani hata hawahesabiki. Nimeshaenda sana, yaani hawahesabiki kabisa. Wameninywesha na kunilisha vitu vya ajabu vingi sana sana, Chanja sana kadri walivyojisikia. Mmoja alinichanjia manani ya betri yale meusi yanakaa kwenye betri zile za tochi, ziliuma kutwa nzima. Nikamwambia nilipeleka nani yale ya betri, akaniambia wewe utageuka kuwa simba. Bwana Yesu asaidie sana. Usiwaone watu wanapita huko wanateseka. Mimi niko pale mashtaka naona watu wanateseka. Nenda kila huko mtaani wana mateso hujawahi kuona, lakini wanateseka macho yao kwa sababu hayajaona msaada, ndio maana wanaendelea kuteseka. Na walokole nao wamefungwa macho. Walipokuwa kule, ulikuwa ukimwambia kalete mbuzi mweupe aliyekatwa mkia, atatafuta mpaka apate aliyekatwa mkia. Lakini huku hata nikikwambia nataka kufanya kazi ya injili nichangie shilingi 10,000, inashindikana nini tu? Si amlete tu mtumishi wa Mungu, si aliishi tu, aishi tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Lakini Ibrahim aliambiwa wa miaka mitatu akachagua kabisa, anataka ndama, anataka mbuzi, anataka tena na njiwa, anataka na ndege mwingine. Kwa hiyo nataka tufanye hivi, tufahamu hapo wazi kwamba kuna mambo ambayo Ibrahim alihitaji kuyaendea. Kuna hatua nyingine anahitaji kuiendea Ibrahim. Ile hatua haitawezekana mpaka afanye sadaka kwanza. Amen.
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 Naomba nikwambie ujumbe wangu umekaa hapo na sina cha ziada zaidi ya kukwambia pale hatua ngazi unayohitaji kuiendea Bwana amekuandalia, na Bwana amekutengenezea, na Bwana amekujibu, na Bwana amekusikia, lakini hautaiendea isipokuwa umeamua kusacrifice. Sema amen.
Amen.
Hata kama moyo wako una uchungu sana kutoa sadaka, basi uitikie kimoyomoyo amen. Haleluya. Amen.
Amen.
Unapohitaji kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sasa sijakwambia kwa kila jambo, nakwambia kwa sasa, kwa kile nilichotumwa mimi nikwambie kwamba kuna hatua unahitaji kwenda, aidha kihuduma, aidha kibiashara, aidha kindoa au kifamilia, au kama kanisa tunahitaji kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Lazima tuamue kutengeneza sadaka itakayosababisha sisi tujikute tumetolewa sadaka kwa Bwana, na sisi sasa tunakuwa ni wa Bwana 100%.
Amen.
Na Mungu atanena neno katika sadaka utakayotoa. Unaona mambo kadhaa yanatokea. Mungu ananena neno, Mungu anatenda vitendo, Mungu anafanya agano. Mambo ya kutisha kabisa yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kila mahali kilichonishangaza nikasikia sauti ikiniambia, kila wakati Mungu alipojitokeza kwa mtumishi wake mmoja, yule mtumishi alitoa sadaka, na baada ya kutoa sadaka alijenga madhabahu, alafu baada ya kujenga madhabahu akatoa tena sadaka, na Mungu akaongea naye tena. Na kinanishangaza sana. Hebu tutafakari pamoja. Wana wa Israeli walikaa katika nchi ya utumwa miaka 400, na Mungu aliahidi miaka 400 tu ikiisha wanarudi kwao. Si ndio Mungu aliposema kwa Ibrahim, vizazi vinne, miaka 400 ikiisha wataondoka warudi kwenye nchi yao.
Lakini kitu cha kushangaza, walikaa miaka 430. Alafu kinachonishangaza mara 10,000 ni kwamba sio kwamba walikuwa hawana Mungu tayari. Tayari Mungu alikuwa na Musa mtumishi wake. Alafu baada ya kuwa na Musa mtumishi wake, alikuwa na uwezo wa kufanya ishara, maajabu na miujiza ya kupita kawaida pamoja na Musa katikati yao pale. Lakini kuna jambo wamekwama, haliwezi kwenda mpaka wamesacrifice. Sema amen. Kuna mambo walikuwa wamenyamaza, wako utumwani bado. Na mimi ninafahamu walokole wengi tuko utumwani sana kwenye mambo mengi. Mwingine uchumi umestaki, mwingine ndoa imenyamaza, mwingine familia yote mambo yamekaa kushoto, na mwingine anaona huduma yake imefikia hatua anaiona kabisa hii huduma imetekwa, kwa sababu hapa sasa hata nikiomba, hapo awali nilikuwa naweza hata nikaomba masaa 3, lakini sasa hivi naomba lisali moja, yani lisali lenyewe mpaka likaishi kwa kujilazimisha kuweza. Inabidi nijifanye tu kwamba nimeomba lisali moja, kwamba Mungu Baba asante, lakini sisikii bubujiko tena. Kuna hatua nahitaji kwenda, ninaona kuna ngazi nahitaji kufikia. Naona hapo awali nilikuwa ninajisikia kwenda kuhudumu na nilihudumu kwa upako, kwa upako, kwa upako, alafu nilifika hatua ule upako ukanyamaza kimya, ukakata. Siwezi kuona tena hatua ya pili, sisikii nguvu ya kuendelea ngazi ya pili, sisikii mamlaka nyingine ambao, maana nilikuwa ninaona tangu zamani wakati ninaanza kuimba, nasikia naona kwenye ulimwengu wa roho nikiimba viwete wanatembea, vipofu wanapona, nasikia uwepo wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Na nilipoanza tu huduma yangu nikaanza kuona nikiimba nguvu za Mungu zinashuka, nikawa ninajua kwamba hatua ninayoiendea baada ya muda itaanza kudhihirika yale ninayoyaona. Lakini ghafla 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 mambo yamenyamaza kimya, hata kwenda kwaya sijisikii tena, hata kusema basi hata niombee kwaya tena sijisikii, nikatoe kanda yangu sijisikii, yaani kila kitu kimenyamaza. Nilipookoka nilikuwa nahisi mimi ni mwinjilisti, kwa sababu nilikuwa nikikatisha mtaani, naona kabisa nikimwona mtu namwambia, ndugu, kwa nini hutaki kuokolewa? Kwa nini ndugu hutaki kuokolewa? Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Nasikia hivyo. Alafu baada ya kukaa kwenye wokovu miaka 3, 4, 5, ile hali imekufa ghafla. Naona kila nikitafakari, nikisema nimwambie mtu nasikia kuogopa, maanake nimeishiwa nguvu, nahitaji mpako wa kunitoa hapo niende ngazi ya pili. Tuko pamoja wana wa Mungu? Sioni namna ya kufanya tena. Nimeanza biashara, nimeenda kwa upako ulioanza nao mwanzoni, umefika hatua umenyamaza. Nahitaji kupata upako, nahitaji kupata nguvu itakayonivusha tena kwenda ngazi ya pili. Lakini ni nguvu ya namna gani nitaipataje? Je, nitoke niende kwa mtumishi wa Mungu anayesikika kwa majina makubwa kwamba yeye ana upako mkubwa? Je, nitoke nisafiri niende mbali sana, niende Nigeria, niende wapi? Hapo ndipo watoto wa Mungu wengi wanafika hatua wanakengeuka na kuanza kuwatafuta waganga wa kienyeji tena. Maana wakati anaanza alianza kuwa na Mungu, lakini amefika katikati amestaka, mambo yamenyamaza, na anatamani angeendelea kwenda hatua ya pili, lakini hatua ya pili haiishi, inanyamaza. Nitafanyaje? Anakutana na wenzake, wanamwambia, jana wenzako kuna mahali tulienda na tulipofika kule ndio maana unaona biashara yetu inaenda pa, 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 haraka haraka, na wewe ukiweza twende. Anaambia Kwani namna gani? Pia wala hakuna tatizo. Unakaona haka aka kadogo tu haka unakaweka hapo chini tu, hapo chini tu, unakaweka tu hapo chini ya biashara yako, hapo chini tu. Anasema aha, hako tu kadogo, kwani katakuwa tatizo? Anawahi na yeye huyo anaenda ukachukua kale kadogo kale anakaweka chini, halafu anakuja kanisani Jumapili baada ya kuwa ameuza kila kitu kule, biashara sasa inaenda vizuri, na anakuja analeta sadaka yake kanisani. Unanajisi madhabahu ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inauliza, je, hakuna Mungu katika Israeli hata mmeamua kwenda kwa Ekroni? Hayuko Mungu? Mungu yupo, isipokuwa maarifa yako tu. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Anaangamizwa kirahisi. Lakini kumbe kuna maarifa rahisi tu. Anasema sadaka yako inaweza kutoa hapo ulipo. Maadamu utakuwa umenuia na ukasikia ndani, unasikia kitu cha tofauti, nimwambie Bwana nataka, itakuwa. Sikia nikwambie, Hana alimuomba Mungu kwa miaka. Biblia inasema alikuwa akienda kanisani kuomba na anarudi, na hakuwahi kupata majibu ya ziada. Lakini siku ilifika aliposema, Baba, mtoto utakayenipa nimemtoa sadaka. Saa hiyo akasikia sauti inasema, enenda zako, imekuwa kama ulivyotaka. Unanielewa? Sadaka inauma sana kutoa, lakini itanitoa pale nilipo, maana nimefungwa viuno na kila namna, pamenyamaza kimya, nimekazwa vizuri. Biblia inasema umehusuduliwa katika malango yako, umefungwa katika malango yako, hawezi kutoka. Unapotaka kutoka hivi unakuta kuna mlango umefungwa, unaelekea hivi kuna mahali pamefungwa, unaelekea hivi kuna mahali pamefungwa. Kwa hiyo uhuru ulio nao ni wa kutembea hatua tano namna hii, unafika unarudi, unakutana na ngome, unatoka tena unaenda namna hii, unakutana na ngome. Kila unapoenda kuna ngome. Uhuru wako ni ndani ya mipaka, lakini ukitaka kuvuka mipaka ya umiliki wako, ukitaka kuvuka mipaka ya utawala wako, ukitaka kuvuka hatua kwenda nyingine, Biblia inasema Hana, uchague jambo, sema kutoka katika moyo, mwambie Mungu, mimi Mungu nitakutolea mtoto sadaka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alipotoa sadaka, saa hiyo Mungu akamwambia, enenda zako, umepata. Kumbuka huyu ni mchungaji wake wa siku zote, anayeomba na anamwombea. Lakini siku hiyo alipotoa sadaka, mchungaji yule yule alikuwa na upako wa kutamka neno moja tu, na lile neno likafanya muujiza mkubwa kwa jina la Yesu. Ni mchungaji wa siku zote, ni Mungu wa siku zote, ni yule yule unayemlilia. Lakini baada ya sadaka, neno moja linakutosha tu, linabadilisha historia ya maisha yako totally. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hili somo linaingia ingia au linapotea potea? Haleluya. Tena nataka nikwambie, unaye mchungaji mwenye upako ngazi ya juu, au upako wake una uwezo wa kuvunja nira zote, lakini ni wewe kujiongeza. Waswahili wanasema jiongeze. Haleluya. Tumekuwa tukiona watu wengine, mchungaji akihubiri lile neno likimgusa, anakimbia madhabahuni, anaenda kuweka ile sadaka yake. Ana maana yule anajua lile analolifanya kwamba kwa hili nalitolea sadaka na nalipindika kuwa la kwangu. Sio hivyo? Mbona mkipata magari mnatoa sadaka, ila mkipata neno hamnitolei sadaka? Mnachagua. Haleluya, haleluya. Tujiongeze kidogo. Ndivyo wanavyofanya wana wa dunia, ndio mwanzilishi anaitwa Jehova Yesu Kristo Nazareti. Umenielewa hapo, mwana wa Nikuongeze mfano. Acha nisome tu hiyo Kutoka ilivyokuwa wenzetu walitoka. Kutoka 12. Kutoka 12 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 9. Nataka unapata hizo story. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zake, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba moja ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo ya miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala kutobosa majani, bali motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake ndani. Wala mstari wa 11, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Haleluya, haleluya. Hivi unaona kitu cha ajabu? Mungu anajaribu kudokeza hatua kwamba mtamla kwa haraka, kwa sababu wakati ule mmekwisha kuchinja tu, mmekwisha kutoa sadaka tu, majibu ya kitu halisi mnachokitaka yamekwisha kutokea, na majibu yao ilikuwa ni kuondoka kutoka katika nchi ya utumwa ya Misri, baada tu ya sacrifice, baada tu ya kutoa ile sadaka. Saa hiyo hiyo lile tatizo lilokuwa nao lilikuwa linawang'ooka, na Mungu alisema watatoka na mali mengi. Kwa hiyo walipochinja tu walitakiwa wao wamejifunga tayari, wanashika mkononi, wamevaa viatu tayari kwa safari. Hebu mwambie jirani yako, tayari kwa safari. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Yuko tayari kusafiri? Inawezekana hauko tayari kusafiri, lakini nataka nikwambie ujumbe huu ni halisi kwa mtu fulani katikati yetu. Ujumbe huu ni halisi kwa huduma yetu. Ujumbe huu ni halisi kwa kanisa letu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kujaza hapa pote, lakini kutoka hapa tulipo kwenda ngazi nyingine tunahitaji kusacrifice, tunahitaji kutoa zaidi. Amen.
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 Amen. Anawaambia wana wa Israeli, hamwezi kutoka hapo. Kwa mfano, ngoja nikwambie,